Nini dada unapenda kumzungumzia mwanaume wangu vibaya kila siku? Yaani wewe hujawahi kabisa kumzungumzia vizuri. Mimi nimekuhakikishia mpenzi wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Ni maneno tu ya kuzuka huenda mtaani. Yule hawezi kufanya kitu kama hicho. Nampenda, ananipenda. Na ukiendelea kuzungumza kitu hichi hichi kila siku, hata undugu wetu utaisha.
Mdogo wangu, mimi sioni hata umuhimu wa mahusiano yenu, kwa sababu naona kabisa hamna future. Bora hata ukaachana naye huyo mwanaume. Mimi sioni hata umuhimu wake.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Mimi naona yule mwanaume sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu kama mtu anakupenda kweli na wewe ndio chaguo lake, kwa nini anakuwa na mahusiano na mtu mwingine? Nasikia anatembea na Zai. Kazi unayo.
Hapana dada, mwanaume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Namwamini sana, ananipenda, nampenda pia. Sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Namwamini sana.
Haya, sawa. Zai mwenyewe nasikia sio mzima. Sasa endelea kunengeneka kitakachokupata. Kazi unayo.
Kwa nini dada unapenda kumzungumzia mwanaume wangu vibaya kila siku? Yaani wewe hujawahi kabisa kumzungumzia vizuri. Mimi nimekuhakikishia mpenzi wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Ni maneno tu ya kuzuka huenda mtaani. Yule hawezi kufanya kitu kama hicho. Nampenda, ananipenda. Na ukiendelea kuzungumza kitu hichi hichi kila siku, hata undugu wetu utaisha.
Ndugu? Yaani ufe kwa sababu ya mwanaume? Mimi nimeongea kitu ambacho nimekisikia, wala sina hata baya na yeye. Nakwambia tu kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Na sio kwamba sijui nakuonea wivu sijui nini, wala kwa sababu wewe ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Lazima nikwambie tu ukweli.
Mauzo, mimi kama mjukuu wa Clemence Mwandambo, leo kuna demu kajichanganya. Kwa hiyo mimi sina geto na siwezi kumpeleka nyumbani kwa sababu wazazi wanazingua, haitakuwa vizuri. Mimi nilikuwa naomba uniazime geto lako niichape, alafu nakuachia geto lako.
Jamaika, leo itakuwa si rahisi kukupa geto kwa sababu ya sita nakuja na sijui anakuja time gani. Mimi naomba niwie radhi kwa hilo tu, lakini isingekuwa ya sita nakuja, basi mimi ningekupatia geto mwanangu Shinyente.
Mauzo, fanya hivyo basi, mimi ni mwanao, achana na Yasinta.
Halo mpenzi wangu ya sita, vipi umefika? Basi poa, nakuja hapo. Haya poa.
Huyu Yasinta nampa nini jamaa? Ah, takutana tu, malipo ni hapa hapa.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Mpenzi yangu ya sita, mbona uko sawa?
Hivi kwa nini watu wanakuhisi vibaya?
Ya sita, Usikize maneno ya watu. Hawafurahi kutuona sisi tunavyopendana. Mapenzi yetu yanauma. Ndio maana wanakuwa na maneno mengi ya kuzungumza juu yetu sisi.
Mimi nakuamini, lakini kuna muda nakata tamaa.
Yasinta, mimi naomba usikate tamaa. Si unanipenda mimi?
Ndiyo, nakupenda.
Kama unanipenda, focus na mimi. Usifocus na maneno ya watu. Maneno ya watu yatakupoteza. Tambua kama mimi nakupenda. Na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuchukua nafasi yako kwenye moyo wangu. Nakupenda sana.
Asante.
Basi naomba tuingie ndani.
Asante.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life.
Niambie udugu wangu.
Udugu upo?
Nakuona uko lele lele. Vipi kuhusu jambo langu? Umelifanyia kazi?
Kazi ulionipa nimeifanya tena vizuri sana. Tena na ubuyu wa moto moto. Nadhani na wewe utafurahi.
Haya, nipe nipe kabla hata hujapooza, nipe.
Nimewafuatilia hadi kwenye geto la mauzo. Kwa macho yangu mawili nimemwona mdogo wako ya geto. Nikaona nisipitwe, nikaamua niwafuate. Nikaenda kusikilizia. Baba, sio poa.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Hakikisha unamfuatilia kila kona yake. Sawa? Nini? Leo sina hela yoyote. Labda kesho nitakutafuta, nikiwa nayo nitakucheki, sawa? Leo utakula ubuyu mkavu.
Afadhali nimekutana na wewe kwa sababu nakutafuta mtaa huu. Kwa sababu unajua friji lako haligandishi. Ole wako ongea ulichokiona. Nakuja kupoteza kwenye uso wa dunia. Kwa sababu unajifanya mbea mtaa huu, mimi nakuja kupoteza. Wewe jichanganye. So unajifanya una akili. Eh? Ole wako nimsikie mtu anazungumza kuhusu habari zangu. Utanijua mimi ni nani. So unajifanya mbea mbea, utanijua mimi ni nani. Hii ni avertissement. Moi tu es fou.
Angenigusa tu angeona cha mtamakuni. Sawa, friji langu aligandishi, lakini lazima nimwambie hata mmoja. Yaani bakogo deba pyo mtago deba debe geki mbate namuona gali tagiki na giki. Ako deba masala. Yeah, we unijui lazima nikalibwage. Eti sijui ukoma wewe mwenyewe. Awaluli tagawategemea geki.
Basi mimi nikutakia kila la heri. Ufike salama mpenzi wangu. Na leo umenifurahisha, umenipa penzi zito kweli. Penzi kwa la moto. Nimeenjoy.
Asante kipenzi, mimi mwenyewe nimeenjoy sana.
Hongera bibi. Nakupa pongezi tena kwa mara nyingine. Penzi lako ni tamu sana. Isitoshe leo umezidi kunivuruga sana. Umenipa penzi la moto.
Natamani hata turudi tena ndani.
Amna bwana, muda mwingine nitakuja jioni.
Basi poa. Kama utakuja jioni, acha mimi nikuruhusu uondoke ili uwahi kule kurudi nyumbani.
Aya, bye.
Bye, kwaheri.
Aya.
Kwa makini eh.
Sawa.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi.
Wewe unakuja bila taarifa, kulikoni?
Tushafunga shule alafu kule nyumbani bi mkubwa ananizingua, anatuma tuma. Kika kidogo eze, kaite chumvi, kaite nini? Mimi ananiuzi.
Sikiza mdogo wangu, yule mama yako. Alafu ukikataa kutuma atatuma nani?
Ananizingua nyumbani tupo watatu, kila kitu mieze eze eze, mimi nakuwa nachoka.
Sikiliza basi nikwambie. Wewe ndio mtoto wa mwisho pale. Kwa mama yako anavyokutuma na kutengeneza mazingira mazuri. Hata kwa baadaye ukiwa kwenye familia yako na wewe, ili uwe baba bora, ni lazima mama yako akutengeneze. Umri wako ulionao sasa hivi bado ni mtoto mdogo. Acha kuzingua. Mheshimu sana mama yako.
Mimi nimekuja huku tukae wote kama vipi?
Naona hizo bale zinakuzingua, ndio maana unamkimbia mama yako, sio? Basi poa, usije ukaleta mambo yako ya kijinga kijinga kama nani Jamaika. Mambo ya kuomba na geto hapa nataka nichape si kufanyaje? Nikaona unaleta mademu mademu sasa huko ndani.
Sifagili mademu.
Basi tutaona. Ingia ndani uangalie msosi hapo.
Shem, mambo. Shem.
Nakuchukia. Nakuchukia sana Yasinta. Umepeperusha kindege changu. Nimekumaindi.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani.
Huyu naye sijui leo kapatwa na nini.
Nakupenda kinoma, you are my desire. Ah, umenikaa sana.
Udugu wangu. Yani nipoona simu yako nikaona shughuli shughuli ya nini? Nikaona je nikusikilize udugu wangu. Hebu niambie umenitia nini?
Mwenzio na jambo. Jambo lenyewe dogo ila kubwa.
Wewe tena huyo. Jambo gani tena hilo? Hebu niambie udugu wangu. Maana wewe kwenye majambo kama hayo uishiwi.
Naomba utulize ubongo wako udugu. Nataka ulifanyie jambo langu kama lako. Si unanielewa? Sasa nisikilize. Mimi nataka unirekodi video. Mimi na Mauzo. Na hiyo video sasa nataka uisambaze. Nataka Yasinta aione hiyo video. Nataka niwapige bomu kila mtu atoke machozi.
We.
Si unajua? Yule mwanaume mimi ni size yangu, wewe unaonaje? Niambie udugu wangu, mimi na yule mwanaume hatuendani.
Kwisha. Kwisha, nipe wewe, nipe.
Kwa nini yule mtoto anishinde mimi? Yule mwanaume mimi ni size yangu na mimi ndo nafaa kuwa naye, sio yule mtoto mdogo. Si unanielewa? Hakikisha lakini mtu yote ajui. Si unajua? Ligandishe la kwangu, ligandishe babu, liwe kama barafu. Udugu nakutegemea. Kwanza nakuchapa na 50. Jambo langu unafanya ufanye.
Hela ni 500 gete. Yeah. Kwisha. Nipe, mimi lazima nifikishe.
Jambo langu ndio lilikuwa hilo. Sasa fanya jambo langu, endelee na mambo yako ya shughuli. Si unanielewa? Pesa yako nakutumia kwenye simu. Si unajua siku hizi ni mambo kwenye simu nakutegemea.
Usiwaze, yani hapo jambo lako limetimia. Mimi nipo. Utizo bizana wasiwasi, washiraka geto mayagoneo. Yani wewe simu yako ndio itakiwa ingine. Sawa. Doma.
Haya. Sema udugu wangu ananiokoa huyu. Tamuongezea 10 iwe 60. Kumfumba mdomo.
Unajua mimi nakupenda, kwa nini unanifungia lakini? Nakupenda mwenzio, unajua.
Niache. Niache. Ni mara ngapi nakwambia usinifuatilie? Nishakueleza kwa kwamba mimi na mpenzi wangu na nampenda. Sihitaji unisumbue. Kwa nini unataka
Yule hawezi kukupa kitu ambacho mimi nitakupa. Kweli nakwambia. Mauzo, nakuapia. Nitakupa chochote unachokitaka.
Doris,
Sema basi umekubali.
naomba usinitafute kama wewe. Nakuheshimu. Na sihitaji uendelee kunisumbua hivi. Huo usumbufu wako ni kero kwangu. Ujue tu najisikiaje. Sipendi yani. Na isitoshe mimi nampenda mwanamke ambaye namtafuta kwa nguvu yangu mwenyewe. Hisia yangu ndio inaweza kanipelekea kwamba nimpende mwanamke wa aina gani. Naomba ukae mbali na mimi. Sikupendi na sikuhitaji. Na ukome kunifuatilia.
Nakwambia tumemuweza mshike.
Kwisha nimesha hilo.
Udugu wangu. Kwanza nione.
Kila kitu
Udugu wangu yaliomo yamo.
yamo.
Sijekuwa unanifanyia mchezo.
Lazima kimchome kile kitu.
Wow, sasa ili bomu kubaba kinaangamiza anga nzima.
Kaumia. Lazima kife kitufe hapa.
Udugu wangu.
We nawe nini, mbona umenisimamisha?
Na ubuyu, lakini naomba usiende kujinyonga, maana najua wewe na moyo.
We nawe unanichelewesha bwana, mimi nina haraka naenda kwa mpenzi wangu.
Mimi ndo kachumvi, mzee wa kutia chumvi na kupaza chumvi. Na ubuyu kuhusu mpenzi wako.
Mpenzi wangu? Alafu wewe hizo habari za kuniletea kila siku maneno maneno kuhusu mpenzi wangu siyataki kabisa. Umenielewa?
Mambo kwa ushahidi, na hapa nimemrekodi. Mambo kwa ushahidi. Sina gamba mbamba. Eti oh, sijajua na ushahidi.
Umemrekodi? Nitumie.
Tangu nimefika hapa naona kama huko sawa. Vipi, una shida gani?
Haujui tu mwanangu Jamaika. Nimetoka zangu jobu. Nimekutana na mtu amenitoa mudi sana leo. Mimi nilijua kwamba huyo mtu amejirekebisha, lakini tabia yake ni ile ile inaendelea, amekuwa endelevu. Kwa hiyo kwenye maisha yangu huwa sipendi vitu kama vile. Kiufupi tu amenitoa mudi sana. Na ndio maana naona niko hivi. Karibu ukae. Vipi? Uko sawa?
Hivi ni kitu gani kinachoendelea? Hivi umekosa nini kwangu mpaka unaenda kutembea na dadangu?
Umenionaje mimi? Na kuna siku nilikuuliza kwa nini watu wanakusema vibaya. Haya ndo malipo yangu. Haya ndo malipo yangu nakuuliza. Unanichukuliaje mimi? Umekosa wanawake wengine mpaka uende kwa dadangu? Kwa nini umeamua kunizalilisha kiasi hichi? Nilikupenda kwa moyo wangu wote. Muda wowote ulipokuwa unanihitaji nilikuja kwako. Lakini kwa nini umeamua kunilipa haya yote?
Ya sita, mpenzi wangu, usichokielewa ni nini? Tangu awali nilikueleza, naomba uniamini mimi maneno yangu ninayokuambia. Usiamini maneno ya watu. Unajua watu hawapendi mahusiano yetu, na usipoangalia penzi letu litakufa kwa sababu ya watu. Mpenzi wangu, niamini mimi, amini maneno yangu na uamini kitu ambacho nakwambia. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, na sihitaji hata sekunde nikupoteze kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vinavyotokea. Nimepingana au nimekinzana na vitendo vingi vya kunishawishi, lakini vyote nimevikwepa ili wewe tu nikupe furaha ya moyo wako. Karibu.
Asante. Mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Karibu, nikusaidie nini?
Ina maana wewe hujui chochote kinachoendelea. Mauzo, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda, na hii sio mara yangu ya kwanza kukwambia kuhusu hisia zangu. Mbona hata unielewi? Sasa wewe unaenda kwa mdogo wangu, yule mtoto mdogo hata kuoga bado hajui, atakupa nini? Wakati mimi ni saizi yako na nakupenda na hisia na wewe, naweza kukupa chochote unachokitaka. Hebu achana na yule mtoto, kuwa na mimi basi.
Sikiliza Doli, mimi nakuheshimu kama shemeji yangu.
Achana na ushemeji, mimi naongelea hisia zangu hapa.
Nikuulize swali, unawezaje kumpenda mtu ambaye hana hisia na wewe? Mimi sikupendi na wala sina hisia na wewe.
Mauzo, hata kama unipendi, basi tutatumia upendo wangu.
Sihitaji kutumia upendo wako. Mimi na mpenzi wangu ninayempenda na ananipenda pia. Kwa hiyo sihitaji kumpoteza. Nishamwahidi siwezi kuwa na mpenzi mwingine zaidi yake yeye. Ndio mwanamke ambaye namtegemea.
Nikuelewa. Naomba nisikilize. Mimi nitakupa chochote unachokitaka, please.
Doli, naomba uondoke kwangu. Sikuhitaji, ondoka. Ondoka Doli! Shenzi mshenzi. Wewe unaletea mambo yako ya kipumbavu hapa. Eti unanipenda, unanipenda, unanipenda kitu gani? Usijutie kuwa na mimi. Nakuomba uendelee kuwa na mimi mpenzi wangu. Upendo wangu najua una thamani kubwa sana kwako. Hata mimi ni upendo wako una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Moyo wangu unakupenda wewe tu. Wewe ni mwanamke nikupendaye Wewe ni mwanamke unayenipa furaha. Wewe mwanamke ndio unayenipa mapenzi ya dhati. Hisia zangu zimeridhika na wewe. Hisia zangu wala haziwezi kumfikiria mtu mwingine zaidi yako wewe. Penzi lako lina thamani kubwa sana. Nakupenda baby.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Nini? Mbona umenigandia hapo kama kamera ya ulinzi? Na mdomo ulivyoukunja sasa, utafikiri goti la mzee. Kitu gani?
Hivi kumbe maneno yote yale yalikuwa ya uongo? Kumbe wewe ndio unayemtaka mpenzi wangu.
Mimi nimtake mpenzi wako wewe kwa kitu gani hasa alichokuwa nacho? Wewe kuwa na heshima na adabu kwa dada yako. Yule mimi nimpeleke wapi sasa? Kinyago kile nikipeleke wapi?
Heshima. Kwa heshima ipi? Heshima, unaizungumzia heshima wewe? Hii ndio heshima? Hii ndio heshima? Eh? Sikiliza nikwambie wewe. Nilikuwa nakuheshimu sana dada. Nilikuwa nakuthamini sana dada. Hivi wewe ukunifanyia mimi hivi? Huna hata aibu? Unawezaje kwenda kutoka na mwanaume wa mdogo wako? Sasa hili halijaishia hapa. Kuanzia leo kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu nilikuheshimu, lakini umevunja uaminifu wangu kwako.
Safi. Nimemnyosha, nimemkomesha. Namuuma kumbe. Nyosha. Mimi cheza na namba chafu hii. Yule mwanaume mrefu vile, yule ni saizi yangu mimi, sio saizi yake. Yule ndo alipaswa kuwa mwanaume wangu, sio yeye. Na bado
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Natamani wewe wa kwangu, yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Basi webaki na mimi. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana.